Tuone mmechanganyana kila mahali, hata hujui mtu anafanya kazi wapi.
Na mashirika kadhaa ya wanaharakati wa kutetea haki za binadamu katika kaunti ya Mombasa wamepeana ilani kwa polisi kuwa watajiunga na Wakenya wengine na kufanya maandamano kama siku ya maadhimisho ya Sabasaba. Katika kikao na wanahabari wamelalamikia gharama ya maisha kutokana na kupanda kwa bei ya bidhaa muhimu, wakisema kuwa serikali ya Kenya Kwanza imewapa Wakenya mgongo.
Tunashukuru OCS haja kwa stubborn, ameelewa na nafikiri hata bosi yake ameelewa kuwa hii vita si vita ya mtu mmoja, si vita ya baba, si vita ya Ruto. Hii ni vita sisi yetu watu wa Kenya. Hii financial bill ina affect sisi watu wa chini.
Maandamano si ya Coast Civil Society Network, maandamano si ya Bradley, maandamano si ya Shamir, maandamano ni ya kila mtu, kwa sababu hali ya uchumi umetuweka chini sisi sote. So ningependa tu kuomba uwe kijana, uwe mama, uwe baba, ule ambaye hata kwa pay slip ambaye ana earn over 100,000, this financial bill imetuaffect sisi sote. What we were told during the campaign is not what is being executed by the government.
Unajua njaa inapotutandika sisi na watoto, wazee huwa wanakimbia. So ninawaaji mjitokeze kwa wingi muweze kukuja. Hii ni siku yetu ya sisi kupaza sauti. Maisha vile imetutwanga, sidhani kama kuna mtu anaweza sema contrary to what we are saying. So tunawakaribisha. Maandamano haya ni peaceful, very very peaceful, hatuna fujo na yetu tu ni kupaza sauti na kucommemorate siku ya 77 77.
Kando na hayo, chama cha UDA kimeimarisha usajili wa wanachama wapya katika